Munkarat ambazo zinaonekana katika maharusi ya Waislamu ni at-taswir, ni mambo ya mapicha. Na hapa ndiyo kwenye balaa, pana balaa kubwa sana. Na hizi simu ambazo tunazo hivi sasa, hizi smartphone, zimetuletea mitihani mikubwa. Watu kujipiga picha wakiwa wamejipamba, wanaimba, wanacheza, wakaziposti hizo picha kwenye social media mbalimbali, huko ma TikTok wakajirusha watu, Instagram huko wakarushiana, WhatsApp huko, na katika mitandao mingine mnayojua nyinyi. Ni jambo la haram. Watu hawana haya katika mambo ya picha, na maal asaf watu wapigana mapicha na zinarushwa mitandaoni, wanaona wenye kustahiki na wasiostahiki. Haya ni mambo yasiyofaa. Hilo jambo la picha lenyewe ni katika mambo aliyoyakemea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hili linahitaji madarasa. Mkae wanawake, msomeshwe, msikilize makatazo makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya picha. Kullu musawwir fi nnar. Mtume alayhi salam anasema kila mwenye kupiga picha au kutengeneza picha amebashiriwa au ameahidiwa adhabu ya moto. Bali katika hadithi nyingine, wale almusawirun watakalifishwa siku ya Kiyama wazipulizie roho zile picha walizozipiga kwa fotografi au kwa kuzichonga au kuchora. Mambo ya picha ni mambo yaliyokatazwa. Sasa leo si picha tu, bali ni picha na kujitangaza kwenye mitandao mbalimbali, watu wakaonyeshana, watu wakarekodiwa na makamera, wakahifadhi zile CD, watu wanaangalia, unaona harusi ya fulani ilivyokuwa, waona hapa nilipokuwa namlisha keki, lakini waona nilipokuwa mkicheza hapa, wamuona yule. Ndiyo mambo ya sasa hayo, ni mambo yasiyofaa wanawake wa Kiislamu.